Kumbukumbu la Torati sura yake ya 8 mstari wa 7 tutaendelea.
Ndiyo.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Andiko hiyo tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa kuwa Bwana Mungu wako
Kwa kuwa Bwana Mungu wako
yuakuagiza katika nchi
atakuagiza katika nchi hii
nzuri yenye vijito vya maji
yenye vijito vya maji
na chemchemu za visima
na chemchemi za visima, itaburudisha mabonde maji.
vibubujishavyo katika mabonde na milima, nchi ya ngano na shairi, ya mizabibu na mitini ya mikokomanga, nchi ya mizeituni yenye mafuta na asali, nchi utakayokula mikate humo
Nchi ya ngano na shairi, ya mizabibu na mitini na mikongomanga, ni hii yenye mafuta na asali. Mule muinchi utakula mikate humo pasipo shida.
pasipo shida, hutapungukiwa na kitu ndani yake,
Ukiingia mla utapungukiwa na kitu chochote.
nchi ambayo mawe yake ni chuma
Nchi ambayo mawe yake ni chuma
na milima yake
na milima yake yafunikwa na shaba, na wewe utakula na utashiba, utamshukuru Bwana Mungu wako.
yafunikwa na shaba. Nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa.
Kwa hii mwe 2026 utashukuru Mungu kwa kuwa atakuingiza katika vitu na babitu.
Jihadhari
Ujihadhari.
usije ukamsahau Bwana Mungu wako,
Faites attention, ujihadhari. Usinge kumsahau Mungu wako,
kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninaokuamuru leo.
kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake. Anayekwambia sasa hivi,
Angalia utakapokula
sikia, utakapokula na kushiba na kujenga manyumba zizuri zuzu na kukaa ndani yake,
na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makusudi ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka,
Ndiyo. Vyote vitakapoongezeka vyotagusa mwa hii mwaka wa 2026, basi moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu.
basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Usisahau kwenye Mungu anakutosha. Basi tuikale.
Amen.
Sifa kwa Bwana. Na wasalimu katika jina la Yesu. Ninakuwa nasema na wasalimu katika jina la Yesu. Na wapenda wageni wetu ambao wamefika hapa, Mungu awabariki sana. Mimi ni Reverend Pasteur Moise Magaju, msimamizi wa Communauté Seremo. Tuna makanisa Kongo, Kalemi, Bukavu, Goma, Beni na Kampala. Mungu awabariki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulitabiri mwaka wa neema, sema neema. Niko naambia mtu mmoja, hii mwaka ni mwaka wa habari njema. Sema mwaka wa habari njema. Sema mwaka wa habari njema. Umwambie utaingia mwa hii habari njema. Hii mwaka wako ni wa nini? Somo yenye tuko nayo ni ya habari. Salimia aliye pembeni yako. Mwambie jambo. Uko na habari gani? Atolipitia mu ya mbaya. Hii mwaka ni ya habari njema. Mwambie hatopitilie matatizo mashida. Hii mwaka tunaitabiri kuwa habari. Ongea na mwenzako mwambie hii mwaka ni ya habari njema. Salimia tena mwambie habari. Nimekuletea habari nyingine. Habari njema. Mwambie jambo. Uko bie? Mwambie Sasa yenye mimi nakuya kukutangazia hii mwaka ni ya habari njema. Kenye utagusa kitakuwa habari, utauzisha utapata habari, utaikala utapata habari, Utakula utapata habari. Mwenye alikukatala atakuitika kuletea habari. Kazi ulikosa utaipata, utaleta habari. Magonjwa yalikuwa na kusumbua itakuwa habari. Aliyekosa watoto atapata watoto, atakuwa na habari. Ni kusema ni mwaka wa habari njema. Inatangaza hapa, hii mwaka ni habari njema. Habari njema. Sema habari njema. Sema habari njema. Sema habari njema kwa sauti. Habari njema. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Sifa kwako Baba. Tusome ingine mwandiko tumalize. Leo ndafundisha kidogo, tuko na meza ya Bwana. Amen. Katika kitabu cha Mwanzo yake 13:7 hadi 12. Genèse chapitre 13, 7 jusqu'à 12. Karibu.
Tunasoma kitabu ya Mwanzo sura ya 13 mstari wa 7 hadi 12.
Ndio.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kukawako ugomvi kati ya wachungaji wa wanyama wa Abrahamu
Wanyama wa Abrahamu na
na wachungaji wa wanyama wa Lutu.
Ndio.
Na siku zile Wakanani na Waperezi walikuwa wakikaa katika nchi.
Wakanani na Waperezi Walikuwa wakikaa katika ile nchi.
Abrahamu akamwambia Lutu,
Abrahamu akamwambia Lutu, basi
basi usiwepo ugomvi na kusii kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi ni ndugu.
usikuwe ugomvi na kusii kati ya mimi na wewe, kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, Maana sisi ni wandugu.
Je, nchi yote haiko mbele yako?
Je,
Basi ujitenge nami na kusii, ukaende upande wa kushoto, nitakwenda upande wa kuume.
basi ujitenge nami na kusii, ukaende kwa upande wa kushoto, na mimi ndaenda upande wa kuume.
Ukienda upande wa kuume,
Ukienda mu upande wa kuume, na mimi ndaenda kwa upande wa kushoto.
nitakwenda upande wa kushoto. Lutu akainua macho yake, akaliona bonde lote la Jordani,
Lutu akainua macho yake, akaliona bonde lote la Yordani,
la Jordani, ya kwamba lote pia lina maji, Kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora, lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo utakapokwenda Soari.
lina maji. Ndio.
Basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordani.
Basi Lutu Akajichagulia bonde lote la Yordani.
Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao.
Lutu akaenda katika upande wa mashariki, Wakatengana wao kwa wao.
Abrahamu akakaa katika nchi ya Kanaani, na Lutu akakaa katika miji ya mabonde, akaongeza hema yake mpaka Sodoma.
Abrahamu akakaa katika nchi ya Kanaani, na Lutu Ende shuka tu.
Lakini watu wa Sodoma,
Soma 14.
14 anasema, Bwana akamwambia Abrahamu, alipokwisha kutengana na Lutu,
Bwana akamwambia Abrahamu, kisha wewe kutengana na Lutu, angalia sasa macho yako ukatazame kwenye wewe uko mpaka kwa upande wa kaskazini wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi yote iko naiona, nitakupa wewe na uzao wako Hata milele.
inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote ionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele.
Amen.
Amen.
Tuchapie Yesu makofi. Utanitega masikio, niko polepole na ndio niko namaliza tu. Amen. Tuko na somo inasema hivi. Hii mwaka ni habari njema, l'année de grâce, mwaka wa neema. Hallelujah. Sasa hii tukasema usisahau kama grace iko, lakini na sheria yake. Njoo tulianza nao vendredi. Huko nani alikuwa hapa vendredi? Bwana asifiwe, Mungu awabariki. Usisahau hata kama neema iko, sheria ya neema iko tu. Malgré la grâce là, mais il y a encore quoi? Les ordonnances et les lois.
Haleluya. Haleluya. Biblia inasema Abrahamu akajaliwa neema. Sema kujaliwa neema. Akajaliwa neema pamoja na wanaume wote walikuwa Israeli. Abrahamu akachaguliwa na Mungu, akamwambia amefanya agano naye. Ukianza pale chini muduze utaona gisi, kisha mtireze anafanya 14 ndio anaanza mwambia tunafanya na weye agano. Bwana asifiwe. Akapata neema ya kukua na agano na Mungu. Malgré kukuwa na agano na Mungu, Biblia inasema Abrahamu yeye alikuwa na agano, lakini Loti yeye hakukuwa na nini? Na agano. Fanya angalisho ambaye tuko tunaingia na wao 2026, uko na bakiana na marafiki ba zamani, wale ba zamani ba 2025 watakurudisha pale. Sijui kama unanielewa. Ambia ile pembeni yako tutaenda mwa 2026 na mambo mapya na vitu vipya na marafiki wapya. Walitukwazaka tutabacha, tutaendelea si wenyewe. Inaweza wezekana mtu ambaye ulijikokotea ndio alikuwa jaribu yako ya hii mwaka. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Inaweza wezekana mtu ambaye ulibeba katika maisha yako ukamkamata ukasema eti mimi ndatembea na mtu huyu ambaye ni rafiki lakini amekukwamisha. Nataka nikwambie hapa siku ya leo, kila ambaye ulitembea naye mbaya uliona akikukwamisha, achana naye. Bwana ana haja na wewe mwa 2026 ya kwamba atafanya agano na wewe. Kaka, dada, kama kuna kaka alikukatala, achana naye. Mwambie niko mwaka wa neema, yangu vitanipata, maana niko mwaka uliotabiriwa kuwa habari njema. Sifa kwa Bwana. Ukiishi na mtu ambaye anakusumbua, mtu mbaya ni mbaya tu. Anaweza fasa mla. Biblia inasema Loti alitembea na ndugu yake Abraham. Kumbe Loti anajaa misingi ya kwao na Abraham. Kaenda naye. Kumbe biko wanaenda na mtu mwenye anafunga baraka zake. Biblia inasema kisha kuachana, kuna kuachana mapenzi ya nani? Naona dada mmoja anajitundika na kufa. Wanamtuma kwa réseaux sociaux. Ase garçon alimkatala. Baliisha. Sibaglodiba kingali. Sifa kwa Bwana. Kama nakukatala wewe mwambie haina mbaya, samoya kuachana kwetu na mimi ndio kunaniokoa mie. Kuna watu ambao walioa wanawake kwa kukazana. Leo kila mtu yuko na lia lwake, ni bongo. Sasa mungeacha, kila mtu yuko anasema ningekuachaka mbele na mwingine ningeikatika mbele. Kila mtu anajiuliza ndamuacha hai. Iko saa ulimi hauiteme na hauimezi. Bwana Yesu asifiwe. Sifa kwa Bwana. Ambia aliye pembeni yako hatutaenda na vituku mu 2026. Tutaenda na sema Bwana. Kama hakuna sema Bwana, hakuna kitu, maana sisi tunaishi kwa neno litokalo kinywani mwa nani? Mwa Bwana. Kila neno lote litokalo kinywani na nini? Mwa Bwana ndio tutatembea nayo. Hatutatembea na sema watu. Ni babaya wanaweza tuambia je t'aime, je t'aime, je t'aime, I love you so much. Kumbe vile viko wanatuambia ni vya bongo, lakini asema Bwana hata ikawie itafanya nini? Itatimilika. Ambia ile pembeni yako hawezi okoka kisha kuwa rafiki ya walevi. Mwambie hapana, hii mwaka hatuwezi enda na watu wa vile. Na kama Mungu atakupa makuta za kulewa zisionekane hii mwaka. Na visemea kwa hii madhabahu, baraka zenye hazitatukuza Mungu zisikupate. Baraka zenye zitasumbua wengine zisikupate. Sifa kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana.
Haleluya, haleluya. Abrahamu Mungu anampenda. Ndugu yake alipoona Abrahamu anamuenda na anasema sana mimi niende. Bakaanza ugomvi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sifa kwa Bwana. Unaweza kuwa mkanisa unakutana tuko wa mingi hivi kisha unasema unaanza leta fujo mwenye biko wa mingi. Unajua tunawatosha wapi? Kama njia yako kama utaenda kushoto enda, kama na shida tutabakia kuume baki, lakini tuachie hewa. Sisi tuko tunaenda kwa sema Bwana asifiwe. Sifa kwa Bwana. Huko mtu mwanaweza shingiza maisha yako najiuliza huyu aliinkuyaka maisha yangu. Kama unamgundua achana. Tuko mwaka wa grace. Neema ni nini? Neema ni kitu kenye unapata kenye kiko imerite. Ni kusema hivi Mungu alitabiri hii mwaka ni yetu, atatupatia vyenye havikukuwa vyetu vinakuwa vyetu. Ndio maana nataka nikwambie, achana na vitu vya kukusumbua, tafuta sema Bwana. Sifa kwa Bwana. Biblia inasema Lutu akamfuata. Malgré la grâce, il y a encore la loi. Sifa kwa Bwana. Acha dada nikwambie, kukuchagula we kama dada wanapenda, haiko kusema walikosa be watapenda, ni neema. Na wakati ile neema inakufikia, saisir opportunity. Shika sana kilo licho, kusije kuya mtu atafani. Njoo ya uliza lipe uko na nini? Mwambie utashika nini? Wa kuangalia atashika nini? Uliza lipe utashika nini? Mambo gani utashika na watu watayaona? Mwambie ni shika gani nini kota uko nacho? Sifa kwa Bwana. Sio Ukristo, Ukristo tu ni neema tu unaingia ndani. Hauwezi shika Ukristo. Haleluya. Sikia, kila kitu kitajitokeza maisha yako kwa mapenzi ya Mungu. Shikilia yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Narudia kusema, shika sana kile kusinge kuya mtu juu ya nini walisema hivi. Bwana asifiwe. Kisha Yesu anasema hivi, aseme mwenye hana batamunyang'anya. Eske mwenye hana bataweza nyang'anya kenya hana? Batamunyang'anya, batampatia mwenye iko. Mwenye iko nacho njoo nani? Njoo mwenye iko na akili. Unaweza kuwa na kitu na wana sasa hauna haki. Mungu anakunyang'anya akiwa anakipatia nini? Kisha anabakia tu bure. Naambia aliye pembeni, Mungu akikunyang'anya hakuna mwanaweza akakurudishia. Chunga kenye uko nacho mwa hii mwaka. Achana na marafiki babaye. Mimi naambia fia wangu mwache, letea fiancé yako sasa ni Katoliki simuache. Waporo balishaisha. Mwenye hata ingia hata kuya kuona pastor wako. Ni bwana ule. Sasa kuniga achana. Ndani mwangu muna mandoa, ndani mwangu muna makazi, ndani mwangu muna ufufuko, ndani mwangu muna maisha. Kama maisha na kushinda, kuya kwangu Bwana atakupa maisha. Aliyeniita atakupa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Na tatu kama hivi nyumbani nataka uende. Bafie viko kulisema hivi. Ba university ndio siseme. Banaanza vala majipete, unajiuliza huyu ni fie karobe kapata hivi. Juu bamuone hakuna wa kumuona. Me we balikuonaka, bakakupenda, bakakuoa. Uko unachezesha ile nyumba. Shika sana. Usinge kifaa nini? Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Biblia inasema wakati tutaingia mwa hii mji, tusisahau kwenye tunafanya nini?
Mtu ambaye anasahau ni kusema hautapata. Sikia, mtu akishindwa msomo la kwanza anajua kwamba kuru yenye sikuasimile mzuri ni matematiki, inabidi nife nini? Nijifunze sana juu nipate nini ku matematiki. Na kitu kingine, ukichukia mwalimu haupatake kubyake. Ndio maana nasema kitu cha kwanza, haupendi, hawezi, au ukikia mkanisa na haupendi pasteri wako, ujue ya kwamba toka uende, hautapata kitu. Itakuwa sasa watu wanaenda misa ile saa misa yenye tulikuwa kwa ya wafu. Hujue kama utapata nini? Na watu yuko wanasema amen, hatujue kama ni haya. Sasa kwa wanaombea maiti, Mungu aipokee. Hatujue kama alipokea wala hakuipokea. Hivi? Mimi kila kwa mimi nafikaka na wapata hako kitu. Nilikiona jana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hacha niseme hii 2026 ni siku ya neema. Ambia aliye pembeni yako neema. Dada achochi podo usipojipodo ukikuwa tu mwa hii neema ya 2026 batakupenda. Batakuoa. Hata dada kaka uko natafuta kazi. Hivi wewe unaingia mwa hii 2026 ukuwe na akili wala hakuna, utapata tu kazi. Wewe utaipata tu. Wewe nasema utaipata. Hautaipata kwa intelligence, hautaipata sema wewe, lakini utaisema pata sema Bwana. Maana neema inapasulaka kwa njia, kwenye hakuna njia. Neema inapatia watu vya vilikufa vinafufuka. Neema inapanapote yenye wengine hawana inakuwa yako. Neema hatakuwa na sura ya kipasi, mwenye atakuona atashangala, atakwambia njoni nile, asema musha nawa. Alimuona, alimuoa, bili na neema ilimuzukia, akamuona yeye akasikia roho inafanya nini? Tu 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 tu. Kumbe vile vilimkokota ni nini? Mtu akunyang'anye vyote lakini asikuache, asikunyang'anye. Na ule Yesu Kristo akiingia maisha yako, kila kenye kilikufa maisha yako kinafufukaka. Ambia aliye pembeni yako, Yesu Kristo njoo mwangaza, njia, uzima. Aliyekosa uzima mwa hii mwaka atapata uzima. Aliyekosa njia hii mwaka atapata njia. Aliyekosa mwangaza hii mwaka atapata nini? Mwangaza. Tembea na Yesu hii mwaka, kila kenye ulikosa utafanya nini? Utakipata. Kama unaamini ile, chapia Bwana makofi. Sifa kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Namna gani sasa tutatembea? Kitu cha kwanza, kama uko naandika, usisahau. Unapopata kazi useme kama hii ni vitu vya nilikuwa tu navyo tu. Mwambie neema imenipa kazi. Shika sana ile kazi uko nayo. Hapana kusema no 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 no, sema on intelligence qui m'a donné ce boulot. Kuko ba intelligence ba zaidi kuweye wanadisenga kila siku, lakini habana hata ya kukoropa mubiro. We kama uko na mubiro, sushukuru. No no no, niko na kazi ya bure bure, njoo yae. Hakuna maisha mabaya sababu shomeri. Utazunguruka narudia uko tu zero. Unaangalia mfuko uko zero. Mwingine iko na koropa, mwisho wa mwezi wanajua kama watampatia kiventi. Oro kile kiventi anasema hii kiventi ndauza kiatu, ndauza robe. Nikitembea mkanisa natembea na tena toa mara kwangu. Kisha unaanza sema sana najiwazia, iko najiwazia kulu wake. Usisahau. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye nini? Mungu anapokubariki, Papa Albert, Mungu anapokupa usisahau. Sio ni mtoto. Ninaweza sababu kama nilikuwa sawa. Nonge kichwa changu haiko sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sifa kwa Bwana. Simama pale mama. Huyu simama nawe. So naanza jiwazio na waza kama hukuwa sawa huyo. Sisi usisahau.
Ikala munyikale. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapovala nguo na wewe unapita banakuambia felicitation, usisahau kama nilikuwaka na vala na viato na tia kamba njoo nitembee. Uko unatembea hivi banawaza walivunjika, kumbe uko na nguo ya kiatu isife nini? Isikuache. Usisahau. Haleluya. Haleluya. Wakati naona anza vala unatia perike, watu wanasema seka perike kaka kana kupenda. Usisahau kama ulikuwa na kamata ka sauce tomato na kachoma, njoo tie produit waone kana ulitia produit. Kumbe ni nini unalunguza nywele. Usisahau. Bwana Yesu asifiwe. Ambia aliye pembeni yako ni kumbukumbu hii. Tukikamata hii mambo tusisahau kama tulikimbia vita, tusisahau kama masasi iliyo tukalala chini, tusisahau tunapocheka, tusisahau kwenye tulikuwa, tusisahau. Kuko baba alimaliza meme ndejuru hapa kule. Biko wanawaza sasa nikufe nikufe mujene na hakuna jene na chakula haitamezeka. Usisahau. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usisahau kama ulikuwa bibi fie wa kwenda hey. Usisahau. Sasa naona kula unapiga wewe peke friti na samaki na maonezi. Usisahau kama mbele vikula yako mlikuwa mnachangia na baloko yako hata fanta disi nyinyi wenyewe moya tu. Usisahau. Shibe tuliko mali yako village ifo kufete njoo ukule. Na mbele kunywa chai inabidi kwanza ugonjwe. Wanakuambia gonjwa kwanza njoo na jigonjwa cha juu kunywa nini? Chai. Usisahau sana. Mimi niko nafika mwangu naona nido nakula na kunywa mimi peke nasema nakunywa chai ya maziwa, nakunywa chai. Nisisahau kama na mie kuko wakati simwa jeudi sikwenda kwa masomo nasema leo jeudi kuna kwa conjugaison inabidi nijigonjoshe njoo nikunywe chai na papa hapa. Nisisahau. Hallelujah. Usisahau regle ya kwanza, usifanye nini? Dada iko naomba Mungu nipe Bwana, unipe baba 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 baba. Anajazwa. Hajazwe furaha iko najazwa nini? Uchungu anaona mipeke yake naisha na maziwa ishaanguka na sijue na nishakosa na bebe wa kuinyonyesha. Mais so napata Bwana unaanza mwambia toi tu n'es pas de mon niveau. Ulikuwa na niveau gani ya maombi wala? Hallelujah. Tu n'es pas de mon niveau ya maombi. Kama haukuwa naomba na wewe tu n'es pas de mon niveau parce que moi aussi je ne priais pas. Baba nipatie Bwana, Bwana, Bwana. Mwenye anafanana Herve, Baba, mwanafanana Gladi, Baba. Utaanza omba vi. Sasa Herve anachikuia yako anakuambia love you, je t'aime. Chana. D'ailleurs, je me suis trompé moi. Shika sana. Kusinge kuwa mtu angefanya nini? Niliuliza ba mama vendredi koma kambaraga kamwa kabuchafu kanaweza kubeba Bwana. Ni kukosa encadrement. Uko naona Bwana saa bure. Hakule wala aache, avale wala aache, atembee wala aache, achanue wala aache. Mimi mwingine anamwambia papa pardon. Kumbe Bwana wako alifanya nini? Pardon papa. Nini? Papa pardon. Nywele zako ziko hapo matela. Pardon papa. Anasema Mungu anamwangalia mara pili. C'est toi ou ce n'est pas toi? Usisahau. Kamutu kabure kasikunyanganye vitu vyako. Niliexagere kusema.
Mtu mwanaume habamuchunge kwa maombi, mwanaume wanamchunga kwa nini? Kwa matendo. Haiko usiombee bwanako. Kama tesa bebe na nyonye lalisha. Apre kumaliza mulalisha, rudisha. Enda nawa mbio. Ataanza kuambia sitatoka mu bibi yangu asini comprendre. Hata ni comprendre mbrandre, kumbe haiko kukomprendre, ulishamunawisha, ukamrudisha, ukamkulisha, ukamrudisha, ukamvalisha, ukarudisha, ukampodoa. Juu njoo bwana yako tena njoo fisi eneo wako. Mungu akupatie mtoto wangu. Wewe uko ushindikana, wewe uko naomba Mungu unisaidie wanangu. Hata Mungu anasema ngoja kwanza nimupige fimbo. Wanako anaanza kuwa anafika nyumba na unataka kucha. Unatoka wapi? Unakuya nyuma jua nini? Anakuambia sasa nyuma. Si mimi nakuya mbele. Si katrere njoo sanga. Si njoo asubuhi. Sasa ulikuwa unasema nakuya encadrer toi. Bembeleza. Bembeleza mwana tenge utapata. Donc kama haumubembeleze kitenge, sifa kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Nilisema hivi nikasema bapapa bebiko kama wanakunywa pombe biko baduru. Kichwa haiko sawa. Kama papa anaweza lewa 10,000 na anapana kwake 10,000 francs. Analewa $10 anapana kwake combien? 10,000 francs. Aliacha watoto 7 na yeye peka anaenda kunywa kidisi, analeta nyumba naye disi. Sasa ba mama, kama uko na bwana wa vile simupe. Uko na mlalisha njala. Si ni duru. Mimi najua kuko mwanalewaka wanampatia na maye balinawa na anapitisha amo bugali na anakula, si ni kiduru. Ambia aliye pembeni yako, hii ni mwaka wa neema. Kama papa iko humu anakunywa pombe, toka mubuduru kwa mzima. Mungu alikupa watoto kwa mwenye na batafuta na bakosa. Alikupa wale watoto bahemelee, kisha akakupatia bibi akwe kukichwa yako siku zote, wakati wote, miaka yote, siku zote za maisha yake. Tamaa ya bibi yako itakuwa kukichwa ya. Ukikama haujue vile, uhame utoke mubunyumba uende kwanza Bukavu baki yako. Uko naambia bibi yangu niko Bukavu, anajua kama hamuko naye. Usikuwa na mdanganya mko naye na hamuko naye. Kama useme amena, niko nazo za mingi. Basi ni leo njoo nilianzaka ubiri. Mame nazo ziko za mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama papa watanipiga mawe, mtafika kwenyu tu, mnasirika, mnaingia mshambre, mnapiga radio, mnasikia information, mnajitia moyo. Lakini njo kazi yetu ile, si papa. Hii mwaka ambia lipe, hii mwaka tutoshe buvivu. Badada hii mwaka iko kutia makucha ya mrefu mrefu sa kabemba hauna kuku yotabana. Ni wakati wa kukata makucha, ni wa kufanya nini? Tumika kazi, chubu nyumba taingiamo, ni ya kutumika. Ishaona mtu anatia makucha lendi. Lendi. Hakuna fete, haiko weekend, haiko chochote, kisha anasimama kwa barabara. Ndio iko na koropa na mugulu. Sana sana nataka mata koropa na fai. Hallelujah. Sifa kwa Bwana. Mungu awabariki. Mwanamke ni kazi. Kama hakuna kazi, Na bagaso bangu ninabambia, usiowe mwanamke akuletee mtu wa kazi. Nyie wawili ni kujienjoy, mubakie mubunyumba, uone mwanamke gisi iko. Mwanamke haiko makucha, mwanamke haiko produit, mwanamke ni nini? Ni kazi. Dada iko humu, hello. Dada iko humu, hajue piga, hajue songa. Na nasema na kama makala juu ya makucha yake seta ingia monini makala. Ala gloire wenjwa hauya ho. Nacha nikwambie. Simama kwanza pale na Feli, msimame nyumba wawili. Usikuwe naenda chumbia dimanche. Kwa nachumbia lendi. Tena usubuhi na mardi na mercredi uangalie kama bibi analamuka hae. Na alichemuna eske alikoropa kwabo wala hakukoropa. Usifike kwetu witere jua na lamukaka nevere diesel. Njoo nakutana ashatia maproduit, ashatia mascara, anaanza fa. No sio wake mwanamke mwanajipakala vile vya mascara kara. Penda igisiku. Kama ni mweusi mwambie nini napenda ile mweusi. Siko najikoroga na mimi nakoroga hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuya leo unaolewa na bwana iko na mwaye. Munakamata na mtu wa kazi, wa kufula, wa kupiga, wa kufanya nini, wa kwenda kusoko. E kazi inaisha. Utakuwa ae. Utakuwa ae. Utakuwa na koropa. Ninajua mama alikuwa na koropa niko nalia. Bandugu kazi hii nisumbua. Na ni salo tu. Lare zilishaisha. Bwana hata leta tena mtu wa kazi. Mateso hii. Ningejua kasingeolewa nikamwambia sasa yenye mimi nataka kushauri utoke mwa nyumba. Ma ndapata mwingine wapi? Kamwambia kule kotaenda tu. Utampata tu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusisahau kama tuko naye na kama tuko na vyenye tuko na tubishike. Kwenye nilienda Ubinjo nika exaggerate nikaambia badada hivi biko mle juu nikutana badada biko amo obiko sana hapo habana hata ba fiancé. Nikamwambia mko mnafani ni humu. Na mko naona bagaso abaya basalimia akasema natusalimia. Sana kusalimia unaenda naye unamfuata kwao unamlomba na rendezvous. Comme ça. Lakini usianguke tu. Fuata. Ulimpatia obligation ya kusalimia. Yambo achamulira. Jambo soda leta nini? Sasa. Oh, nilimpenda tu, alinikaza, haiko kukukaza na wewe ushalove. Na Mungu anafanya nini? Anavipitia amo na ndio inafanya nini? Inafanyika kwa utukufu ya nani? Ya Mungu. Oh, vraiment ilikuwa ndoa ya makope. We na wewe tia sasa ya makiki. Hivi wewe leta ya makope na wewe lingine leta ya nini? Ya makiki. Kwa msabi naende. Amen. Hii ya mwisho yetu tenda na ya kwanza nilikuwa nasema Salimia ile pembeni yako. Esiko sahau. Naweka mafuta kanaanza kubana. Siko nakumbuka kisuli kuwaka lakini. Muulize siko nakumbuka tu. Kuko baba alikuwa hapa. Mbele bavale viatu ifo fete kwa mkartier. Na saba natacheza kama mwana tosha viatu ase viatu visibomoke. Ataka ange wala kaloke. Ah, tutatosha viatu. Odo nikaloke aita. Unatani kati ya viatu. Usisahau. Amen. Ngwani bachekesha. Ile sisahau wake hile. Siku moja rafiki yangu mwaka uza kaleso banaita mankine.
Mankine. Makalesosi mwase zilikuyaka za mankine. Ndio walikuwa wanazita zamani. Mase ma 89 na wazi. Ma 89. Sasa aka misa ya kwanza misa ya pili ikakuwa inatoka mbele ya misa ya kwanza. Mna comprendre? Donc kaleso ikakuwa inafika hapa na anapandisha watu wote waone kama alifanya. Sasa mwana wewe ndio kisuli kuwaka. Usisahau. Leo unaanza kwa na balo ya makaleso. Usisahau. Inakatiko na kamata kambo na itia amo unabana, kisha aprente na anguko na kamata na kamba unaitia amo. Usisahau. Bwana asifiwe. Eske kwa mimi nakwaza hapa? Miki alikataa misingi akasema kama bibi natumaka na vala sana kwa kuwa alikomalaka hana viatu na mangu alikuwa anazipata kwa marafiki yake. Omwena ya malize kama atakufa amalize, alishauza vyote. Asisahau. Amen. Tukitosha viatu hapa shiwote kuko watu habana makucha. Wakumwambia vala mapapa anasema Haikuwa njo wakati. Mafunzo ilimaliza kwanza vyote. Viatu vinafichika nini? Aibu. Ambia ile pembeni yako, esko usisahau. Sasa Mungu anatubariki mu 2026. Amen. Amen. Pengine wanasema sema na kwa kana makucha yangu haikomala, itakomala njo ya ngapi? Sama njo ya kenda. Zote viatu vinakuya. Donc mafunzo na maliza ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka kunefu. Sasa unapenda zikomale. Zile zingekomala zote ziliendana na mafunza. Hii juma yote ndakuwa hapa usubuhi niko nafundisha. Omwe niachia hapa. Amen. Ya pili utaandika hii mwaka ukuwe na baba wa kiroho. Kama unatoka humu na ufurahi, donge huko ako mapepo. Amen. Savale kaleso ya wapi? Si mwaima siku ndio makaleso zinakuya. Simu unakomala. Si omwe bafie ndio walikuwa wanafungana hiki kimoya hivi, baadaye wakaka hawa hakuna kitu. Usisahau. Bwana Yesu asifiwe. Kukuwa na baba wa kiroho. Tembea na baba wa kiroho. Problemo utapata, usimsahau. Uko namwambia siku zote saa yote, kwa mema kwa mazuri, ambia yeye baba wa kiroho ndio anajua, maana kila kitu tunapata kinatoka mu esprit. Amen. Tunapata kwa nini? Mu esprit. Inabidi kwanza ule baba wa esprit akupatie vya esprit. Donc ni kusema baba wa kiroho kama hauna na habamchagule ovyo ovyo. Njoo nakutana watu yuko munjia biko wanachagula baba wa kiroho ase au ku telefone. Tu es mon père spirituel, hayakuonaka, hakujue, uko kiwerewere. Baba wa kiroho ni mtu ambaye Anaveye kwako usiku na mchana, anajua kutoka na kuingia kwako, anajua probleme zako, analalaka nje juu yako, hakuna mwanateseka mdunia sababu baba wa kiroho. Sasa mtoto wangu ananiuliza, Giovanna ananiuliza, "Papa, wewe unapata repo siku gani?" Kamwambia na mimi sijui. Leo niko mrepo. Ou bien tu vas fermer ton téléphone. Kamwambia pourquoi? Celui qui est dans le il ne décoche pas. Mais pourquoi toi tu décoches? Nikamwambia njoo vile mtoto wangu nishaitwa. Ma sutazeka. Nikamwambia telefoni inazeekesha haraka. Donc every time, kila saa, kila siku, kila wakati kuniita, niombe, nifee hivi, na ngwani nitoke msalo, naenda mshambre, napiga magoti, kumbuka, fanya hivi, fanya siku zote. Donc haiko ase kesho, siku zote, saa yote, siku zote tu dois veiller, una veiller kumaroho za watu. Ndio maana hamkufake